Yeza, bwana, chuma kwa chuma ni cheche. Sasa King Kiba anadhihirisha kwamba jina lake la yeye kujiita King Kiba lina maana na anazidi kumaanisha, kwa sababu kuna mengi sana ambayo King anafanya na tunayaona yanaenda viral. Ukiachana tu na hata na ngoma zake na hata matukio yake ambayo Kiba anayafanya ni matukio fulani. Kwanza amekuwa ni msanii ambaye sio msanii wa kulipuka sana nini na nini, kwa hiyo watu wameshamzoea kwamba Kiba sio mtu wa mavieni vieni, mtu fulani hivi ambaye mpoaji, tunaweza tukasema hivyo. Sasa bwana, kuna taarifa ambayo imeweza kunifikia hivi sasa ni kuhusiana na ndugu yetu bwana Ali Kiba. Anaenda kuchuana na Master KG. Tunamfahamu kwamba Master KG alipiga lile goma ambalo linafahamika kwa jina la Jerusalema. Sasa unaambiwa kwamba King Kiba bwana ameingia katika kategori ya Afrima 2021. King Kiba naye anawania kipengele cha Africa Fans Favorite katika tuzo za Afrima 2021 kupitia wimbo wake wa Jealous, akiwa kama msanii pekee kutokea kipande cha Tanzania ndio ameenda kuwakilisha katika hizo tuzo za Afrima. Sasa katika kipengele hicho Kiba na wimbo wake wa Jealous atashindana kwa ukaribu zaidi na nyimbo ya Jerusalema ya Master KG, huku wengine wakiwa ni Daddy Ju kutoka DRC Congo, Buju kutoka Nigeria na DJ Cleo kutoka South Africa, Fireboy DML kutoka Nigeria, Gucci kutoka Nigeria, Kiki Moteleba kutoka Ivory Coast na Lex kutoka Nigeria. Hao ndo watu ambao watakuwa kwenye hicho kipengele cha fans Africa Fans Favorite ambacho Ali Kiba ameweza kuingia katika hicho kipengele. Sasa hatufahamu je Kiba ataibuka na hiyo tuzo ama ni aje ni aje. Kwa hiyo tumsupport ndugu yetu bwana kwa kile ambacho ameenda kukiwakilisha huko katika tuzo za Afrima, na tunafahamu hizi ni moja ya tuzo ambazo zinaheshimika kidogo, au sio bwana? Kwa hiyo ndugu yetu bwana akichukua hii tuzo ni atakuwa ametuheshimisha, kwa sababu ukiachana na Jealous, ngoma ya Jerusalema ni ngoma ambayo imekuwa ni ngoma pendwa na ngoma kubwa sana kiafrika Afrika, sio bwana? Ukienda kwenye masherehe lazima ngoma itapigwa mtaani, ngoma inapigwa hata maklabu pia ngoma huaga inachezwa. Sasa Kiba kuchuana na Master KG ni kitu kikubwa pia, kwa hiyo tunatakiwa tumsupport kama sisi wa Tanzania, au sio bwana? Lakini pia kama una lolote la kuzungumza kuhusiana na tuzo za Afrima ambazo ndugu yetu Ali Kiba amekwenda kutuwakilisha kule, drop your comment kule YouTube, lakini pia nakusii kwamba usisahau kusubscribe, kushare na kulike, pia tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV on the MRC. Niite yule yule ni mwanasheria ambaye anatokeaga huku kwetu Swahilini, sauti ya Bahati Bovu hapa ndo nazungumza, lakini kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow ili mradi kuzipata zile update yote ambayo yanatokea ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana, mimi kura yangu naidondosha kwa King Kiba, nawakilisha tuwe wazalendo, au sio? Vitu tengeru pemberu pemberu tengeru. Day.